Kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Eric James Shigongo, mbunge wa Buchosa, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Boniventura Desideri Kiswaga.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Eric Shigongo, sasa swali lake namba 46 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dunstan Kitandula, majibu.
Mheshimiwa Spika, Wizara imejenga uzio au vizimba vya mfano kwa ajili ya kuzuia mamba katika maeneo mbalimbali nchini ambayo yana changamoto ya mamba. Kwa upande wa jimbo la Buchosa, Wizara imejenga vizimba viwili vyenye thamani ya shilingi milioni 60,470,000 katika vijiji vya Kanyala na Izindabo vilivyopo kata ya Buliahehe na Lugata kwenye tarafa ya Buchosa. Mheshimiwa Spika, halmashauri za wilaya zinahimizwa kujenga vizimba katika maeneo yenye changamoto ya mamba. Wizara inatoa rai kwa waheshimiwa wabunge kuzihimiza halmashauri zao kutenga bajeti itakayowezesha ujenzi wa vizimba katika maeneo yao. Aidha, wizara itatoa wataalamu kwa ajili ya kusimamia ujenzi wa vizimba hivyo.
Mheshimiwa Boniventura Kiswaga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wanyama hawa wamekuwa wengi sana katika Ziwa Victoria, je, serikali ina mpango gani wa kuwavuna, kuwapunguza ili angalau wananchi wasipate adha hiyo? Swala la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili linahitaji elimu kubwa kwa wananchi, serikali ina mkakati gani wa kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba wanyama hawa wakali hawasumbui wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kuhusiana na hili la kuwavua, wizara ina mikakati ya aina mbili. Mkakati wa kwanza ni kufanya uvuvi kwa kutumia mfumo wa uvunaji wa kitalii. Lakini pili, pale tunapopata taarifa kwamba eneo fulani limekuwa na mamba wengi, tumekuwa tukifanya operation za kuwavua mamba hao. Kuhusiana na elimu, timu zetu ziko uwandani zinaendelea kutoa elimu kwa wananchi jinsi ya kuweza kutumia vizuri maeneo ya pembezoni mwa maziwa na mito ambayo yana mamba wengi, hususan kuwaelekeza jinsi ya kuachana na kutumia maeneo hayo nyakati za usiku ambazo si rahisi kuweza kukwepa mashambulizi haya ya mamba.